Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu Muislamu, ukhti muslima, popote pale ulipo, tupo kwenye Ashar Dhul Hijja, siku 10 bora katika mwezi huu Dhul Hijja. Nini tufanye ndugu yangu Muislamu? Kwanza, jambo la kwanza, kila unapokaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Hiyo ya kwanza. Ama jambo la pili, kufunga siku tisa tisa ni siku bora ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga, lakini kwa wale ambao hali zao sio nzuri kiafya, wanaweza kufunga siku ya mwisho ambayo ni muhimu sana, ambayo ukiomba dua siku ile Allah subhanahu wa ta'ala ataipokea biidhnillah. Ama jambo la tatu, ndugu yangu Muislamu, jitahidi kila siku ya Mungu toa sadaka. Kila siku ya Mungu toa sadaka kwa maskini, kwa wale wenye shida. Sadaka itoe ikiwa ni nyingi au ikiwa ni kidogo, kwa ule uwezo wako ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alikujalia. Ama jambo la nne, ndugu yangu Muislamu, soma Qur'an, ma tayassara min al-Qur'an. Lakini unapoisoma Qur'ani, jitahidi usome Qur'ani, uiratil maneno yatoke vizuri. Usisome tu kama unataka kuhitimisha Qur'ani. Useme bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, la bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Sauti ilikuwa nzuri yenye khushuu. Hii ndivyo inavyotakiwa ndugu yangu Muislamu. Ama jambo la nne, video hii ukiipata usiiache kwenye simu yako, mrushie na ndugu yako Muislamu, ili mimi na wewe tupate sadaka hii kwa ajili ya kukumbushana na kuelimishana. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.